Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maji yaliyopatwa na kutu au maji yenye kutu, nini hukumu yake katika tahara ya Kiislamu? Wanachuoni wamekubaliana kwamba maji yaliyobakia katika asili yake, yaani wao wanaita maji mutlaq, maji pure ambayo asili yake ni ile ile haijabadilika, maji hayo yanafaa kwa ajili ya tohara, yaani tohara zote aina mbili, kuondosha najisi au kuondosha hali ambayo inakufanya wewe usiweze kutekeleza baadhi ya ibada ambazo sheria imekuamrisha. Yaani kama vile sala inabidi utie udhu. Kutia udhu ile ni hali ni tohara ambayo inakuondoshea kiziwizi cha wewe kutokutali. Au kama umepatwa na janaba, umepatwa na mwanamke amepatwa na hedhi, anabidi akoge. Kwa hiyo kukoga ni aina ya tohara inayokuondoshea kizuizi cha wewe kutotekeleza baadhi ya ibada, kwa sababu ukiwa na janaba huwezi kushika msahafu, wengine kuna mambo utakuwa umekatazwa. Kwa hiyo maji yanayofaa kwa ajili ya aina mbili zote kuu za tahara, tahara ya kuondosha najis au tahara ya kuondosha hali, kama ilivyo katika fiqh ya Kiislam, ni maji yaliyobakia katika asili yake, katika maumbile yake ya asili. Kwa hiyo hata kama asili ya maeneo yale ama asili ya maji yale yana chumvi chumvi au yana rangi fulani hivi ya chokaa ama yana rangi tofauti na rangi zingine, ndiyo asili yake, basi yale maji kwa makubaliano na chuoni yanafaa kwa aina mbili za tahara. Sasa maji yaliyokuwa na kutu ni maji ambayo yameshatoka katika asili yake, kwa sababu imeshaongezeka kitu kingine cha nje ambacho hicho kitu hakikuwa asili ya yale maji. Labda maji yanapopita katika zile pipe, yale mabomba ya kusafishia maji, yanaweza kupatwa na kutu. Sasa ile kutu haikuwa katika yale maji, ile kutu imeyapata maji kwa sababu kutokana na ile njia iliyopitia yale maji. Maji ya namna hii yana hali mbili. Ikiwa kilichoongezeka mle ndani ni najisi, umefahamu, yale maji yakinajisika kwa najisi ile hayatofaa. Maana yake yakiwa ni maji machache ambayo hajafikia kiwango cha kulateni na yakawa yamepatwa na najisi, itakuwa haifai kwa ajili ya tohara ya aina yoyote, kuondoshea najisi wala kuweza kuondosha hali. Sasa kutu si najisi. Kutu asili yake ni kitu safi, yani si katika najisi katika sheria ya Kiislamu. Hata kama utaona kutu na rangi ya chuma ina rangi hivi, lakini si katika najisi za Kiislamu. Kwa hivyo kuwa kutu si najisi, ni kitu safi. Je, kitu safi kinapoingia katika maji yaliyokuwepo katika asili yake kikachanganyika, nini hukumu yake? Kwa hiyo tunajibu kuhusu kutu, lakini hukumu hii utaichukua pia kwa mambo mengine kama vile kiingia unga, kiingia sukari, mafahamu, kaingia nini, tunda, chochote ambacho ni kitu kisafi, juisi kachanganyika na maji, yale maji yanakuwa yameshuka daraja, yanatoka katika daraja ya mwanzo ya maji inakuwa daraja ya pili ambayo yanaitwa maji safi ya kawaida, ambayo haya maji safi ya kawaida yanafaa kwa matumizi mengine maadamu hakuna madhara. Unaweza ukaoshea vyombo, unaweza ukafulia nguo, unaweza ukapikia, umenifahamu, kutokana na kile kitu safi kilichoingia ndani ya maji yale na madhara yanayopatikana. Tunapokuja katika swali letu la kutu, utakuta kutu ni kitu safi, sawa. Kwa hiyo tayari kwa kuwa imechanganyika na maji, kimeshatoa maji katika daraja ya mwanzo, imekuja daraja ya pili. Daraja ya mwanzo ni ile maji yaliyoweka katika umbo lake. Daraja ya pili ni haya maji yamechanganyika na kitu kingine safi, ambacho haya maji sasa hayatofaa kwa ajili ya kuondoshea hali. Kuondoshea hali kama vile kutia udhu ama kuoga, kwa sababu kuondosha hali kama tulivyosema hapo mwanzo ni kuondosha kile kizuizi ambacho kimekufanya wewe usitekeleze ibada fulani.
Kwa kuwa hauna udhu umeambiwa usisali. Kwa hiyo maji kama yamechanganyika na kutu huwezi kutilia udhu, kwa sababu haya maji ni daraja la pili ya maji. Huwezi kuogea janaba wala kuogea kwa ajili ya hedhi, kwa sababu maji haya ni daraja ya pili ya maji. Kwa maji yaliyochanganyika na kutu hayatafaa kwa ajili ya kuondoshea hali, yatafaa kama kuondoshea najisi. Yani kama kuna sehemu mtoto kakojoa, unaweza ukamwagia ile maji ya kutu kusafishia, umefahamu? Au matumizi ya mengine ya kawaida ambayo hayatakuwa na madhara. Na kwa maji ya kutu taban, kwa matumizi ya kawaida pia itakuwa ni haramu, kwa sababu tayari kutu ina madhara kiafya. Huwezi kusema utakunywa maji yaliyokuwa na kutu, umefahamu? Na huwezi kusema maji yaliyokuwa na kutu utayatumia kwa ajili ya kupikia na kadhalika. Kwa matumizi ambayo yana madhara pia maji ya kutu hayatofaa kwa asili inavyoonekana, ila matumizi ya kawaida unaweza kutulia kuondosha najisi na kadhalika. Kuna ruksa katika sheria ile hali ambayo mwanadamu hawezi kuepuka. Yaani mfano kama itakuwa kutu ni chache sana, kwa sababu lazima unajua maji ili aweze kufikia katika pipe zile atapita, ili kufikia katika sehemu nyingine atapita katika pipe zile. Kwa hivyo kama itakuwa ile kutu ni chache sana, yani ndogo kiasi kidogo sana ambacho haiwezi kuepukika, basi itasameheka. Kwa hiyo kuna mlango wa ruksa, anasema al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tabu na uzito huwa inapelekea wepesi katika hukumu ya kisheria. Kwa hivyo haya maji yaliokuwa na kutu, pamoja kama tumesema haifai kwa ajili ya kuondoshea hali, yani kutilia udhu na kuogea majosho ya kisheria, itafaa ikiwa kama ile kutu ni ndogo sana sana, yani kiasi kwamba mwanadamu hawezi kuiepuka. Ila kama inawezekana kujiepusha ni kheri, lakini kama inashindikana lazima ipatikane kutu kidogo, lakini ule udogo utapelekea wepesi wa utekelezaji wa amri ile. Lakini kama kutu imechanganyika kwa wingi, tayari imekuwa maji takriban kama ni kutu tupu, harufu yote ni ya kutu, chuma na nini, kiasi kwamba yani inakuwa tabu hata kuweza kuyaita tena maji, inamkaribia kuitwa kutu yani, au labda ukiyatazama tu ile harufu yake ilivyo, mtazamo wake, tayari imekuwa mchanganyiko ni mkubwa, haitofaa kwa ajili ya tahara ya kuondosha hali. Kwa hivyo hii ni kwa ufupi, nimependa kuwafahamisha hukumu hiyo, kila mmoja aweze kuichukua vizuri, na tuna tahadhari katika maji tunayotumia kwa ajili ya kujitaharishia. Na athari yake ni kubwa. Athari yake ni kubwa kwa sababu kama utatumia maji ambayo hayafai kwa ajili ya tahara, maanake tahara yako itakuwa sio sahihi. Na ikiwa sio sahihi tahara, mathalan umetia udhu kwa maji yaliyokuwa na kutu iliyochanganyika, basi maana yake ni kwamba utakuta wewe sala yako pia haipo. Umefahamu? Anasema la salata liman la, anasema la imana liman la salata lahu wala salata liman la wudhu'a lahu wala sawma illa bilkafi an maharimillah. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hana imani ambaye hana sala. Kama mtu huna sala huna imani, si muumini wewe uliokuwa kamili. Na pia huna sala, hana sala ambaye asikuwa na nini, na udhu sahihi. Kwa hiyo udhu unakuta pengine ni sharti, au kama vile mtu akiwa na nini, na masuala ya hedhi nini na nifasi, kuna mambo anazuilika, au akiwa na janaba, anasema Allah mtukufu, in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa na janaba pengine jitaharisheni, mkiwa ni katika hali watu ni janaba. Kwa hiyo unakuta unataka janaba tahara. Sasa tahara uliyotumia wewe ni maji ambayo kama hayo, unakuta yanatia athari na athari yake. Kwa hiyo utakuta pengine unasali muda wote, unafanya ibada zako za mbalimbali za Qur'ani katika madhambi, kumbe janaba yako uliondoshia kwa maji ambayo hayasofaa. Tuwe makini na maji tunayotumia kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada zetu na ziwe katika hali iliyokuwa nzuri. Allah mtukufu atusimamishie dini yetu na tuongoze katika haki na ukweli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatwa hii nimeitoa katika kitabu cha Fatawa al-Muasira cha Dr. Majid Al-Kindi. Yeye kaandika kwa ufupi, nimejaribu kutafsiri na kuiwekea kidogo baadhi ya maelezo, lakini ndivyo tulivyotoa. Fatawa Muasira, kitabu cha Dr. Majid Al-Kindi, nafikiri chapa mpya, na ukurasa wa 10. Jazakumullahu khairan.